Viongozi katika kaunti ya Kilifi wametoa wito kwa serikali kuu kuchukua hatua za haraka kukomesha tatizo la tembo wanaoendelea kuharibu mashamba na mali ya wananchi. Mwanahabari wetu Faith Wangare anatuarifu zaidi kuhusu uharibifu unaosababishwa na wanyama hao.
Wakiongozwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, viongozi hao wamesema tembo wameharibu mazao katika eneo la Magarini, Ganze na Kaloleni, hali ambayo imewaacha wakulima katika umaskini mkubwa. Akizungumza katika eneo la Kathama, gavana Mung'aro ametaka Rais William Ruto kuharakisha mchakato wa kujenga ua ya umeme ili kuzuia tembo wasiingie kwenye mashamba, akionya kuwa wananchi wanaweza kuchukulia sheria mikononi mwao.
Tusipopunguza ndovu haitaweza kuzaa mazao ya kusaidia nchi kwa mambo ya njaa. Kwa hivyo hii ndovu ni janga limekumba watu wa Kilifi hapa, watu mara nyingine naua watu, lakini chakula kinaliwa hapa. Na hawa wananchi wamevuka mipaka sasa. Wanaambia gavana, kama ndovu hawatolewi basi utafanya kitoweo.
Vilevile akizidi kusema kwamba shirika la huduma la wanyamapori linapaswa kudhibiti tembo mara moja, huku mipango ya kujenga uzuio wa umeme ikiendelea. Mwakilishi wa wadi ya Adu Ruben Zia amesema wanyama hao wamechangia ongezeko la umaskini, kwani kila msimu wa kupanda mashamba huharibiwa na tembo.
Wanazembea kwa kazi zao, kwa sababu kama hawazembei wangalikuwa saa hii wamechukua ndovu kuwapeleka huko, kwa sababu mwananchi hata toka hapa aende Tsavo kuenda kulima huko, ni ndovu ndio ambao wanaachiliwa huko wakija kwa wananchi, na sisi hatutakubali, tutawasukuma wale wananchi. Serikali kama itashindwa, sisi hatutashindwa.
Kama wanyama hawezi tolewa, mtuambie hawatoki, tujue kwamba hawatoki. Siku tudanganya wanaenda na hawaendi, wako pale pale. Pia inafanya kazi bwana gavana, tuko na KWS pale, nazunguka na wao mimi, lakini ukimpata kwa mahindi anakwambia wachana naye, hawezi toka. Na mtu analipwa, amewekewa mafuta na Mombasa Cement, amefadhiliwa kila kitu, uko pale, anakwambia ndovu hawezi toka. Kwa nini asitoke na ni kazi yake?
Wakazi wanasema wameteseka kwa miaka mingi na sasa wanataka suluhisho la kudumu ili kurejesha ustawi wao wa maisha. Wito huu unatolewa wakati ambapo migogoro kati ya binadamu na wanyamapori inaongezeka katika ukanda wa pwani, huku wananchi wakitaka serikali kuhakikisha maisha na riziki zao zinalindwa.
Tafadhalini leteni kama ni ndege KWS, mtoe wananchi wapumzike hapa. Naweka maji, siku hizi ndovu wanavunja mpaka mifereji ya maji hapa. Wanajua kunusa, hebu kama ona. Wananusa alafu wanakanyaga, wanavunja pipes. Wanywe maji.
Faith Wangare, Runinga ya TV47, Nairobi.